Naam, mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya habari ambayo imetufikia hivi punde ni habari ya kusikitisha kuhusiana na muhitimu wa chuo cha NIT ambaye huyu ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Witness Shirima. Mwanadada huyu alikuwa akisoma chuo cha usafirishaji Dar es Salaam ambacho kinafahamika kwa jina hilo la NIT kama nilivyosema hapo awali, ambapo sasa hivi hapa habari zake zimesambaa mitandaoni kutokana na tukio ambalo amelifanya, na habari hizi zimeanza kusambaa baada ya mtu wake wa karibu kuposti kuhusiana na tukio ambalo limetokea. Bidada huyu inasemekana kwamba amejinyonga bafuni na chanzo bado hakijawekwa wazi kwamba nini ambacho kimepelekea mrembo huyu kuamua kukatisha uhai wake kwa kufanya maamuzi magumu kiasi hiki. So habari hii imesambaa huko TikTok kwa mara ya kwanza kabisa baada ya rafiki yake, mtu wake wa karibu ambaye anafahamika kwa jina la Pili Pina. Huyu Pili yeye ndo aliyekuja akaposti picha za huyu mwanadada Witi, alafu akaandika pale, "Witi kipenzi, mbona imekuwa mapema hivi rafiki yangu?" Akaweka hapo emoji ya kulia, emoji ya heartbreak na emoji ya njiwa. Kisha akasema kwamba ungeniaga basi jamani, siamini kama ni kweli kama ni kweli sitokuona tena, sitoona tabasamu lako tangu, sitoona tabasamu lako tena, hatutoongea tena, kila kitu tulichofanya pamoja itabaki kuwa kama kumbukumbu kwangu. Bado siamini kipenzi changu jamani, umeniacha mapema mno, mapema sana, wakati bado nilikuwa na kuhitaji. Akaweka hapo emoji nyingi sana za kulia. Alafu akasema kwamba yani sijui hata niseme nini, eti kweli duniani tunapita. Pumzika kwa amani kipenzi changu, utaishi kwenye moyo wangu milele. So huyu bidada anayefahamika kwa jina la Pili, yeye ndo amekuja kubreak hizo news kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wadau mbalimbali baada ya kufuatilia kwa karibu kutaka kufahamu kwamba nini haswa kilichotokea, ndo akaja akaweka hizo habari kwamba huyu bidada bwana ameamua kujitoa uhai mwenyewe kwa kujinyonga na amejinyonga bafuni. Umeona? Sababu nyingine bado hazijaelezwa, lakini hii ni habari au ni jambo ambalo tunazidi kulifanyia uchunguzi wa karibu, kwa sababu kwa sasa hivi hizo ndo habari ambazo zimetufikia on point, yani at the moment, yani kama breaking news. Na kuna baadhi ya page ambazo zimeshaanza kupata hizi habari ambapo wameposti. Kwa mfano hapa kuna page wameandika mhitimu wa chuo cha NIT anayefahamika kwa jina la Witi amejiua kwa kujinyonga bafuni. Alafu hapa katika caption akaandika kwamba mhitimu wa chuo cha NIT Witness Shirima amejinyonga bafuni siku ya jana asubuhi, ikiwa ni siku chache tu zimepita toka amalize chuo. Bado haijajulikana sababu rasmi zilizopelekea Witness kuchukua uamuzi huo wa kujinyonga bafuni. Rest in peace kwake. So hiyo ni page imekuja kuripoti hivyo, na maoni ya watu ambao wameguswa na kifo cha huyu bidada ni mengi. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapo, huyu hapa anaitwa Marcela Mrope, Marcela Mrope ameandika kwamba jamani, huyu dada alikuwa na matatizo ya akili. Mwanzo alikuwaga vizuri, lakini baada ya kumaliza chuo tu akaanza kubadilika. Jamani, alikuwa ni mtoto mzuri sana, mcha Mungu. Tulikuwa tunasali naye jumuiya huku Mabibo mwisho. Umeona, kuna mtu hapa nadhani alikuwa anasali naye jumuiya huko Mabibo mwisho, na anaelezea kwamba kwa jinsi ambavyo yeye alikuwa anamfahamu huyu dada alikuwa ni mcha Mungu, lakini inasemekana kwamba alikuwa kidogo ana matatizo ya akili. Kwa mtu mwingine amesema kwamba wanasema kwamba alikuwa na tatizo la afya, so akawa kama amechanganyikiwa. Ya, hiyo ni comment nyingine ambayo imekuja kuelezea hilo kwamba bidada huyu alikuwa kidogo na matatizo ya afya ya akili. Lakini hapa kuna comment nyingine tena, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na hili tukio. Ameonyesha naye pia ameguswa, amesema kwamba bwana itakuwa ni mambo ya mahusiano, labda mapenzi. Kwa mtu anasema kwamba bwana hapa bwana ugali dagaa, tembele, mchicha, mixer, utumbo vyote kaviacha.
Makusudi kabisa, siondoki duniani mpaka mwenyewe Allah atake. Kuna mshikaji hapa anaitwa David Majid amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Wiz Beauty Point anasema kwamba bwana, nyakati za mwisho zimekaribia. Kwa sababu bwana, hiyo itakuwa ni kafara nayo ipo. Kwa mtu ameandika hivyo, tukumbuke hilo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, rest in peace bidada group mate, tulikuwa kwenye group moja. Kwa sababu huyu dada bwana ni mjinga sana, huyu mtoto anajiuaje na uzuri wote huo? Kwa mtu anasema bwana, sababu ni kwamba ameshiba ugali wa dunia hii. Haya, mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba aisee, hii imeniuma sana. Kwa sababu kiukweli huu utakuwa ni haya, kwa sababu huyu atakuwa ni Wairinga waga wachelewi. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba labda huyu binti atakuwa ni mtu wa Iringa huaga wachelewi kujitoa uhai, yani kujinyonga. Kwa sababu kiukweli Allah atujali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwa nini sasa amefanya hivyo jamani? Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu huu ni mambo ya kujitakia mwenyewe. Huenda nipo na okay, aende nipo na hawa wa Kariakoo. Kwa mtu ameandika hivyo. Haya, so kwa kifupi ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na tukio hili la huyu bidada na maamuzi hayo aliyoyachukua. Na bado mpaka sasa hivi sababu maalum haijawekwa wazi, lakini hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi punde. Nadhani panapo majaliwa inshallah kesho basi tutawaleteni habari zaidi kuhusiana na sababu ambayo imepelekea huyu bidada kufanya hicho alichokifanya. Umeona? Lakini huko TikTok kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamekuja wametoa salamu zao kwa hiki kitu ambacho huyu dada amefanya. Bwana, kuna peji nyingi sana zimekuja kuposti kuhusiana na kitu ambacho huyu dada au maamuzi ambayo huyu bidada ameyachukua. Huyu ni mwanafunzi binti mdogo kabisa ambaye ameamua kufanya hivi ambavyo amefanya, ni amejinyonga. Unaelewa? Yeah. So tumepita pia katika page yake ya TikTok kutazama alivyokuwa na posti na nini. Tumekutana na posti nyingi sana, na posti yake ya mwisho pia tumekuta ilikuwa ni siku ya juzi. Watu wamekuja wamemuishi zile upumzike kwa amani, yani zimekuwa ni nyingi sana. Nadhani utakuwa unaelewa kwa sababu watu wengi sana wamekuja kuguswa na hiki kitu ambacho amekifanya. Siku mbili zilizopita by the way ndo aliweka post yake ya mwisho TikTok. Umeona? Kwa kuna mtu anasema kwamba inaniuma sana, huyu binti alikuwa mdogo mno. Kwa mdogo anasema bwana, vijana tunaondoka mapema sana siku hizi. Kwa anasema kwa hiyo kamaliza kujiposti alafu akafanya aliyoyafanya. Mungu tusamee. Kwa anasema kwamba bwana RIP, sikujui lakini hii imeniumiza sana kwa sababu huyu binti bado ni mdogo. Kwa mtu mwingine kuna mtu ambaye amesema kwamba basi ungesema tu nini kinakutatiza kuliko maamuzi uliyoyachukua. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu kwamba kwa nini mama, your soul rest easy, akiwa anamaanisha kwamba kwa nini amefanya hayo aliyoyafanya, lakini Mungu aipumzishe nafsi yake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.